Rudia hapo.
Safi, nasema naendelea kusema, akajitenga.
Ehe.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga.
Rudia tena andiko 16.
16 nasema namtaja Mariamu kitabuni humo.
Ndiyo.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki, yaani wa msikiti.
Ehe. Mpatie. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani? Msikiti. Qur'ani ilivyosema.
Msikiti.
Na utakapomwona mtu anaenda katika nyumba inaitwa msikiti, ni mtu wa dini gani?
Uislamu.
Muislamu. Na ndio unaona mpaka leo Waislamu katika msikiti kuna sehemu ngapi?
Moja.
Sehemu mbili.
Mbili ya
Kuna sehemu ya wanawake kando na kuna sehemu ya wanaume kando.
na wanaume kando.
Hebu niambie, kwa mfano kanisani mnaingia nyinyi wote kwa sehemu moja pap, na hakuna kusema wanawake wakae kando pande ile, wanaume kando pande hii. Mnakaa kwa benchi moja nyinyi nyote, si kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu niambie, dada Grace ameketi pande hii mkono wako wa kushoto, wewe umeketi mkono wa kulia, na benchi imejaa. Benchi kijaa, maana yake mmegusana, yaani huyu amemgusa huyu, amemgusa huyu. Alafu alivaa nguo fupi, ile nguo fupi anapoketi chini inarudi wapi?
Juu.
Juu. Na wewe kama mzee uko wapi?
Hapo.
Je, akili yako itakuwa kwa mchungaji anapozungumza huko mbele? Akili yako itakuwa kwa ibada?
Hapana. Hapana.
Mawazo yako yatakwenda wapi? Upande wa pili, si kweli?
Ni kweli.
Ndio unaona Waislamu wana mpangilio katika kuabudu Mungu, kwa maana swala la kuabudu Mungu ni swala ambalo kwamba alihitaji mzaha. Watu unafaa kuwa serious, kwa maana unaongea na Mungu wa mwisho wa dunia, yaani Mungu mwenyewe. Kwa hivyo inatakikana pale una concentrate, yaani unakuwa katika ibada, si kwamba wewe sasa mafikira zako zianze kuwa kuangalia sehemu zingine, huyu dada amevaa vipi, huyu amevaa vipi. Ushanielewa ndugu yangu? Ushanielewa mzee? Sasa kitu kimoja mzee wangu, wewe naona uko karibu na ufalme wa Mungu, kwa maana unachukia machukizo ambayo kwamba yanafanywa katika sehemu za ibada.
Nimeelewa. Yeah.
Ushanifahamu eh?
Nasifahamu tena nasichukia sana.
Sasa mimi kuliko uzidi kuumia roho, kuchukia na kukaribisha katika Uislamu, dini ya Yesu. Unaona mzee, wewe unampenda Yesu mzee
Nampenda sana sana.
sana eh? 11:29 Mathayo.